Kuna wanawake yani mimi huwa wananishangaza sana hawa wanawake. Kuna wanawake wanalalamika ya kwamba oh, kuna wanaume wanavibamia, hawana nguvu za kiume, mara hawajui mapenzi. Na huyo mwanamke anayeongea hivyo hajawahi kuingia kwenye ndoa, hajawahi kuolewa hata siku moja. Useme labda aliingia kwenye ndoa, ndoa ikavunjika. Na hata kama ingekuwa aliingia kwenye ndoa, kwa nini aseme kuna wanaume? Angesema mume wangu alikuwa. Unapata wapi ujasiri wa kusema kuna wanaume wanavibamia na hujawahi kuingia kwenye ndoa? Mwanamke anaongea hivyo hana aibu, hana haya, haogopi jamii, haogopi watu. Analopoka tu wanaume wanavibamia. Ukiona mwiko ni mdogo, basi ujue sufuria yako ni kubwa. Sasa wewe sufuria yako hata kwenye ndoa haijaingia, tayari imeshakuwa nyeusi, tayari ishakuwa kubwa. Ukiingia kwenye ndoa, huyo unaingia naye kwenye ndoa ataivumilia hiyo sufuria? Atakubali kuendelea nayo na mapishi? Yeah? Imeshakuwa nyeusi tayari hiyo sufuria ti, na kwenye ndoa bado haijaingia. Huyo ambaye unaenda kumpa sasa kwenye ndoa hiyo sufuria yako aanze kuitumia, ataivumilia hiyo sufuria? Natoa wapi ujasiri? Wazazi hawajala mali, tayari mtoto wao kashafumuliwa huku, ashaanza kulalamika kwamba kuna wanaume wanavibamia hawana nguvu za kiume. Wazazi hata ndoa bado hawajafungisha mtoto wao, tayari wauni washammaliza, kwisha habari yake, washamfumua, ashaanza kulalamika, tayari sufuria yake ishaongezeka ukubwa. Ukiona mpishi analalamika ya kwamba mwiko ni mdogo, ujue sufuria yake ni kubwa. Sasa wewe sufuria yako hata kwenye ndoa haijaingia, ushaanza kulalamika. Hiyo safari mpaka uje ufike kwenye ndoa, utakuwa salama kweli? Utatumia siliwaya uisafishe iwe nyeupe, itakataa. Utatumia mchanga usafishe, itakataa. Unatoa wapi ujasiri? Kwenye ndoa hujawahi kuingia, unalalamika kwamba kuna vibamia na hakuna wanaume na nguvu za kiume. Ujasiri unatoa wapi? Malaya wewe, kahaba wa kuzimu, shetani wewe. Unayajulia wapi haya mambo? Na kwenye ndoa hujawahi kuingia. Kama wewe sio malaya, wewe ni muhuni, malaya, kahaba wa kuzimu wewe.